Anaitwa Tanu.
Tanu? Mama karibu. Mama, yani hapa nilikuwa nasimuliwa story nzuri tu, yani ya kusimulika nzuri. Ha! Umeenda kwa mganga gani ili na mama naye asikie? Ona unavyoshindwa kuongea. Unaona haya.
Jamani, mi sioni kama kuna haja ya ugomvi na wala hicho sicho kilichonileta. Ila lengo la kuja hapa mkwe wangu ni kuja kuchukua nguo, kwa sababu nguo za mtoto ulizoziacha ni chache. Hivyo babu yake ameniagizia ili kwa ajili ya kuja kuongeza nguo zingine. Lakini sioni haja ya ugomvi wenu. Kwa nini msikae mkayaongea na mkapatana ili karudi familia kama zamani?
Mama, yani mimi mtoto wenu ananipasua kichwa. Nashindwa kujua nishike lipi, niachie lipi. Ila ninachotaka mamangu, yani ili niwe huru na maisha yangu, naombeni mtoto wenu anipe talaka.
Huko mbona unafika mbali sasa? Ukiachana na unyama wake na upuuzi aliofanya. Lakini angalieni mtoto. Hebu kwanza ingia ndani kanichukulie nguo, kwa sababu ninaweza nikampasua sasa hivi huyu.
Njia panda, njia panda.
Mama Nasi, mimi naona uishie hapa. Kwa kwingine nitaenda mwenyewe. Ila naomba ukumbuke nilichokuambia. Usiangalie mazira ya mume wako wala uzumbukuku wake, ila mwangalie mtoto. Hebu naomba umuonee huruma yule mtoto, rudi nyumbani.
Mama, nirudi kwa mume wangu?
Ndio.
Hapana. Yaani kiukweli siwezi kabisa kurudia na baba Nasri. Yaani kwa mambo aliyoyafanya, kwa aibu aliyonifedhesha. Hivi ni mwanaume gani yule ambaye anaweza kumtoa mtoto wake kafara ili apate mali? Afu leo hii nirudi pale nikampoteze mtoto wangu? Hilo siwezi mama. Yaani kiukweli, yaani ungeongea jambo jingine ningekusikiliza, lakini sio kurudi pale. Ni kweli nampenda mtoto wangu na napenda sana mume wangu.
Yaani hata nikiongea sana sana bure. Basi acha nifike nyumbani niongee na mume wangu ili aone yeye anafanya nini.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ila kiukweli tu kutoka ndani ya moyo wangu mimi siwezi kurudiana tena na Mwakyoma. Yaani hilo sawa, ukaongea na baba, ukaongea na mizimu, ukaongea na nani, siwezi kurudiana na Mwakyoma.
Sawa, nimekuelewa, haina shida. Basi mimi acha niende.
Sawa mama. Basi ukifika nyumbani msalimie baba. Kwa sababu nilikuwa nataka tuongozane pamoja ili niweze nikamsalimie baba pamoja na Nasri, maana nimemkumbuka sana mwanangu. Lakini kwa sababu ushaniambia kwamba nirudie hapa, mimi nani tena?
Usijali. Nasiri mbona yuko vizuri? Yaani Nasiri ni mzima kabisa wa afya. Usijali kuhusu hilo. Utakaporudi utamuona mwanao. Wala hata usijali.
Sawa mama. Unasemaje?
Unajua katika kitu ulichokosea mke wangu ni kumshirikisha mama katika jambo la Tanu.
Yaani na katika kitu ulichokosea wewe ni kuniita mimi mke wako. Mke wako yupi? Yupi? Alafu nisimwambie kwa sababu gani? Eh? Yaani nishindwe kusema ukweli. Mimi mwenzo kukaa na kitu hapa siwezi. Yaani siwezi kabisa. Yaani nikae na kitu kiniumize. Yaani madhaifu yako, upumbavu wako nisiongee kwa watu. Una kisa sawa kweli? Ah, sasa hivi unaona aibu eh?
Yaani kwa ulioyafanya unaona aibu kwamba wazazi wako wakijua utajisikia vibaya. Sasa nikwambie, sio hilo tu, mpaka uliosema na babako nitaenda kumwambia. Wewe si kigagula wewe. Mchawi. Unaitaka mali. Mwakyoma, nakuomba kaa mbali na maisha yako.
Ila mke wangu.
We! Koma. Tena koma ukomae kama ulivyonyonyazwa na mama yako. Mpumbavu mkubwa wewe. Mwana Isaya mkosa haya. Muangalie ndevu zako. Kama tiliweza kusugulia sufuria. Alafu Mwakyoma, nisikilize nikwambie. Naitwa Sauda, nadhani hunijui vizuri. Huu mziki umeuwasha. Na kama utaendelea kunifuatilia mbwa wewe, wewe.
Afadhali vava tumekutana hapa njiani. Huu mguu unaouona hapa, nimetoka kwa mkwe wangu, mke wake na Mwakyoma. Nilichokisikia huko, yani mpaka nguvu zimeniishia. Hivi unaojua kile kiza ambacho tulikuwa nakiona kinatuzuia sisi kuweza kufanya jambo letu? Tanu anahusika kwenye hili. Tanu yupo nyuma ya hili jambo.
Hata mimi nilianza kuhisi hivyo. Hakuna mganga mwingine anaweza kuweka kiza tofauti na Tanu. Sasa tukutane kwenye kikao usiku.
Sawa.
Babu, samahani babu, mimi nilikuwepo pale msibani, nimeona kila kitu kilichoendelea. Mimi nina ndugu yangu nyumbani ameumwa muda mrefu na hatujapata tiba yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba babu ukamuone tu nyumbani.
Binadamu, binadamu wabaya. Twende, nipeleke.
Kumbe ulikuwa hujarudi mpaka sasa hivi kipenzi?
Nilikuwa bado sijarudi mume wangu. Yaani yale niliyosikia kule yamenichosha njia nzima, huwezi amini.
Yapi tena?
Hivi unaweza ukaamini kwamba yote haya yalikuwa yanatokea Tanu anahusika?
Tanu?
Na mimi ndo nilikuwa najiuliza, Mwakyoma aliyepoa kama uji wa mgonjwa, ni nani anayemchachua kama ndimu iliyochanganywa na mbilimbi? Amepoa kama kuku mwenye kideri. Kumbe Tanu ndo anayehusika kwenye hili. Ina maana yote yaliyokuwa yanatokea, Tanu yupo nyuma ya hili.
Ndio maana nilikuwa naona kiza. Yaani nilikuwa najiuliza mara kwa mara, ni nani anaweza kuzima data mpaka mambo yangu mimi yasiende? Kumbe Tanu.
Ni Tanu ambaye alikuwa anawasha wifi. Sasa kwa kuwa ameiwasha, sisi tunamsaidia kuizima. Kama mbwai ni mbwai. Lakini pia mume wangu, hebu naomba nikushauri jambo. Kwa nini huyu mtoto tusimrudishe nyumbani kwao? Kwa sababu kama tutamtoa kafara akiwa hapa, ninaona kabisa tutaingia kwenye matatizo zaidi. Ikiwa mwanzo tu tulifanya jambo akiwa nyumbani kwao na bado tukaisiwa vibaya, je, tukimtoa kafara akiwa mikononi mwetu itakuwaje? Naomba huyu mtoto tumrudishe nyumbani kwao, alafu tutege mtego kama ule wa mwanzo tuliomtegea njia panda.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Babu, huu ndo ndugu yangu. Hali yake kama unavyoiona ni hivyo hivyo kila siku.
Tangu afariki mama yako ni muda gani umepita?
Ni mwaka sasa babu.
Na huyu ameanza kuumwa lini?
Baada ya msiba wa mama alikaa kama wiki 2 ndipo alipoanza kuugua.
Binadamu, binadamu wabaya. Huyu ndugu yako hajalogwa, amejiloga mwenyewe. Mama yenu alikufa kwa kinyongo. Huyu alikuwa anamsumbua mama yenu, alikuwa anataka kuuza mali ambazo ziliachwa na baba yenu. Alikuwa anataka apate cha kwake mapema. Hicho kitendo mama alikuwa akitaki. Kwa hiyo mama yenu amekufa kwa hasira na hajasamehe mpaka sasa. Huyu utahangaika naye maisha yako yote mpaka nafsi yake itakapoonja umauti. Hatopona, la sivyo akaombe msamaha kwenye kaburi la mama yenu, miguuni mwa mama yenu, akapige magoti na kuomba msamaha, ndipo atapona.
Sawa babu, naomba unisaidie.
Tutalia sana.
Tutalia sana sana, tutalia sana. Ya Rabbana, ya Rabbana, turekebishe duniani, turekebishaneni ya Rabbana. Tutalia sana sana, tutalia sana ya Rabbana, ya Rabbana, turekebishe duniani, turekebishaneni ya Rabbana.
Mwanangu, amini nakuambia, katika ulimwengu huu hakuna binadamu aliyokamilika. Hivyo ndio asilia kabisa sisi tulivyoumbwa. Binadamu mpaka ukamilike lazima uwe na makosa. Hivyo nilikuwa nakuomba sana sana sana, msamee mumeo ili muweze kurudiana na mlee mtoto. Na kama unavyoona umri wangu mimi unaenda na nakaribia kuzeeka, hivyo furaha yangu mimi kubwa sana ni kuona nyinyi mnakaa pamoja na kulea mtoto wenu. Na vile vile mimi nimeoa binti mdogo, hata mtoto bado hajapata. Hivyo kukaa na kulea mjukuu, mimi naona kama vile mnampa tabu kubwa sana. Nimeona nije nikuombe, laiti ungekuwa na wazazi wako ningekwenda tukaongea kikubwa zaidi, lakini wewe uko peke yako, ni lazima niongee na wewe mama. Tafadhali naomba urudiane na mume wako. Siku zote katika maisha ya ndoa ni muhimu sana uvumilivu na kusameheana kila mapungufu. Naomba unisikilize mama.
Baba, mimi nimekuelewa na tena nimekuelewa sana tena vizuri tu, ila sio kama simpendi mume wangu, nampenda sana, lakini anayofanya Mwakyoma ndiyo yanayofanya mimi nimchukie, kwa sababu yule mtoto wako kuna vitu anavifanya kwenye dunia hii sijawahi kuona baba wa namna ile. Hivi baba, ni baba gani anayeweza kwenda kwa mganga ili amtoe mwanae kikoa? Sio ushangae baba, kuna mengi mazito nilikuwa nashindwa kukuambia tu, lakini ukweli ndio huo. Mwanao Mwakyoma alienda kwa mganga kwa sababu anataka kumtoa mtoto kikoa ili aweze kujaza ile genge lake. Hali ya kuwa mimi wakati ananioa nimeridhika na hali yake, yaani sikuhitaji utajiri wowote kutoka kwake, nimeridhika na hali yake. Mungu akatujalia tukapata mtoto huyu, na kwa bahati mbaya Dokta kasema Mwakyoma hawezi kupata mtoto mwingine. Sasa anapata wapi nguvu na ujasiri za kwenda kwa mganga kutaka kumtoa mtoto? Hivi huyu ni mwanaume ambaye anaweza kunisababisha mimi nikavumilia haya maisha kweli? Afu wewe baba unasema kule mimi nirudi pale. Nitakaporudi pale yule mtoto si atamuua?
Mama, umenistusha. Mwanangu huyu Mwakyoma huyu huyu atakumtoa mtoto mjukuu wangu mimi, mjukuu wangu mimi atakumtoa kikoa. Kweli dunia ni ajabu sana. Mtoto wenyewe mmoja. Mama Mwakyoma, mbona mimi sijamlea hivyo? Katika maisha yetu sisi hakuna ushirikina. Ushirikina tunauchukia sana katika maisha yetu. Sasa kitu gani hiki? Ameshawishika na nini? Maisha. Maisha. Maisha ndio utoe mwanao, damu yako kabisa, damu yako. Mama, hili jambo limenihuzunisha sana. Mwakyoma.
Tutalia sana sana, tutalia sana.
Dada yangu, nakuomba sana, nafsi yako ikunjuke, umsamehe kijana wako. Ni mambo ya dunia ndiyo yaliyomfanya awe hivi. Kama unavyojua wanadamu huwa wanafanya makosa, wanajuta baadaye. Akiwa hivi anawatesa ndugu zake. Naomba ukunjue moyo apone. Nakuomba sana, nafsi yako isiuzike ikiwa imesamehe kila kitu cha duniani. Mwanao anapitia adhabu kubwa sana, takribani mwaka mmoja. Inatosha sasa, msamehe, inatosha. Binadamu wabaya, alipata vishawishi kutoka kwa watu na tamaa za duniani, akakutukana wewe. Fungua moyo, binadamu wabaya dada. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kesho uje nyumbani kwangu kwa ajili ya kupata dawa.
Sawa babu, nimekuelewa.
Ya Rabbana, ya Rabbana, turekebishe duniani.
Yaani baba, wewe unashangaa hili. Kuna kubwa zaidi. Na hili nilikuwa naogopa kusema, ila kwa sababu unataka nirudi kwangu, yaani ni bora niseme ili mambo yawe sawa. Mwakyoma siku kaja hapa na miguu yake. Amekuja kuniomba msamaha, lakini kaniletea kubwa kubwa kuliko. Ananiambia, oh, umempeleka mtoto kwa baba, lakini wewe baba humjui tu. Baba ndiye mtu ambaye anataka kumtoa mtoto wetu kikoa.
We mama, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi
Ndio. Na nilimfukuza hapa. Nikamwambia kama unataka kuniweka kiini macho, mimi siwezi kukusikiliza. Afu baba, ninavyokuangalia baba na ustaarabu wako wote, unavyompenda mjukuu wako, unaweza kweli kumtoa mtoto kafara? Yaani anahangaika kwa sababu ya mali zake, akusingizia wewe ili nikuchukie.
ama kweli ushirikina ni kitu kibaya sana. Mimi naona kabisa waganga anaowafuata na watu waliomzunguka ndio wanamshauri vitu hivi. Wanataka kunigombanisha mimi na mwanangu. Mimi nimtoe mjukuu wangu. Mjukuu wenyewe ni mmoja yule yule. Mama, mimi na ushirikina wapi na wapi? Wanataka kutugombanisha tu hawa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Unajua umri wetu sisi ukiwa kadri unavyoenda na tunakaribia kuzeeka, kila jambo utasikia. Utasikia watakwambia mzee mchawi huyo, mzee mshirikina huyo, mzee kigagula huyo, kwa sababu ya umri, labda kwa sababu ya macho mekundu. Kumbe macho mekundu ni umri tu unapokwenda. Nimehuzunika na nimekuwa baridi kabisa. Mimi nitaweka wapi uso wangu? Mwanangu mimi ananihisi hivi na keshaambiwa hivi kweli. Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Nirudie vile vile tu kama nilivyokuambia mwanzo. Binadamu huwa anakosea. Na kwa sababu mimi ni mwanangu yule, nimeweza kumlea tangu utoto. Nilimfundisha kila jambo zuri, lakini sasa hivi walimwengu wamembadilisha. Lakini nitasimama kama baba. Nitambadilisha na ataacha kabisa hiyo tabia. Naomba urudi na mjukuu wangu Atakuwa salama kabisa.
Yaani kiukweli niliumia sana. Yaani niliumia nikasema inawezekanaje Mwakyoma mzingizie tena baba yake mzazi? Lakini baba, yote kwa yote, mimi nitarudi tu nyumbani kwangu. Lakini kabla sijarudi, nakuomba zungumza na mtoto wako. Nampenda sana Nasri. Nasri ndio mboni ya macho yangu. Mimi sina uwezo kupata mtoto mwingine, labda kwa mwanaume mwingine. Kwa kama Mwakyoma atataka tuendelee kuishi kama zamani, amwache mtoto wangu.
Narudia tena, nitasimama kama babu, nitasimama kama baba kwa Mwakyoma. Ili jambo halitajirudia tena. Amini nakwambia. Wewe rudi nyumbani.
Sawa, nimekuelewa baba.
Samahani babu, huu mguu ulikuwa wa kwako. Mume wangu anaumwa, sijui nini kimempata ghafla.
Huyu mume wako kuna kosa amelifanya, shida yake amezungumza ukweli. Kuna wachawi waliweka tego njia panda, lakini yeye kwa sababu ana chembe chembe za uchawi kawagundua na amewaokoa. Mume wako kuna mtoto kamwokoa, lakini kuna wachawi waliona kuna kitu wamemwekea kwenye kinywa chake kwa sababu ya kufunga maneno yake. Binadamu, binadamu wabaya, mshushe.
Mwanangu we, mwanangu we, soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu we.
Hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Mwanangu we, mwanangu we, soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Binadamu, binadamu wabaya, wachawi wenzake wanamtafuta kwa sababu mume wako ameacha uchawi. Kwa hiyo wanamtegea mitego ya njia panda. Sababu nyingine, kwa sababu mume wako anaongea ukweli. Dunia ya sasa ukizungumza ukweli umekwisha. Binadamu, binadamu wabaya. Nikimtoa hiki walichomweka, kesho inabidi umlete nyumbani kwangu kuja kupata tiba.
Tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi. Jamaa, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi.
Hiki ndio walichomwekea mume wako, kwa sababu alitaka kutoa siri za wachawi. Kuna mtoto alitaka kumsaidia, ndio akamwekea hiki. Binadamu wabaya. Mume wako ni mkweli na ameacha uchawi, ila kuna shida. Kesho hakikisha unamleta nyumbani.
Sawa babu. Mume wangu.
Mke wangu.
Busara na hekima zako endelea nazo. Binadamu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Usije ukarubunika tena kutaka uchawi, ila vita kubwa dhidi yako inakuja, inakuja kwa sababu nazungumza ukweli. Binadamu, binadamu wabaya.
Mwanangu we, soma kitabu mwanangu we, ujue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, kuna mganga zaidi ya Mungu. Mwanangu we, soma kitabu mwanangu we, ujue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Mke wangu amemgundua mtu anayemsaidia mwanangu.
Ni nani huyo?
Tanu.